Ya Tanzania ni serikali inayokuwa kiuchumi. Tulikuwa tunaitwa nchi masikini, leo tunaitwa ni nchi iliyo na uchumi wa kati. Yaani tunaondokana na umasikini, tunakwenda kuingia kwenye nchi zinazoendelea. Ni Tanzania kwa ajili ya usimamizi mzuri wa Rais Magufuli. Hango manilongo wikala mnoko wayakevi. Wikala mnoko nafula Magufuli. Yo. Hatuna sababu na ya kuwazungumza hawa. Mimi najua rais ni Magufuli. Kiswaga ndiye mbunge wetu wa Magu na Mpandalome ndiye diwani wetu, hapana shaka. Lakini mimi ninachotoa machozi, natoa machozi kwa ajili ya kura chache zinazotaka kupotea kwa ajili ya ushabiki. Wanasema mchungaji mwema ni yule anayeacha kondoo 99 anamfuata kondoo mmoja aliyepotea, naye akishamuona anamleta kundini kwa furaha kubwa. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Mkutano huu nikiubadilisha ukawa wa Injili, watu wanaweza wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Nabii Isaya, katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 8, Biblia yangu inasema, ni mtume nani naye nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikalibadilisha lile neno, kwa sababu sisi tuko wengi, ninakwenda kuwauliza kwa lugha ya kigeni, tontume nani? CCM hoye! Nabii akasema nitume mimi hapa Kiswaga. Katika nafasi ya urais akaitika Magufuli akasema nitume mimi hapa Bwana. Huyu ndiye akatumika, na huyu ndiye ana hofu ya Mungu. Huyu ndiye hataki wa Tanzania tuingie kwenye masharti magumu. Agogo yeye rona keke ile Tanzania tupate kanisa hata paka totunye kuitola bakema na nkema ango nabo bitole masharti kaka yuke nayo kosha nankosha nawe bitole anko twendana misaada masharti kaka minala kenayo. Raisi mwenye hofu ya Mungu akasema la hasha, haiwezekani wa Tanzania tukatenda mambo ya aibu hivyo. Lazima tuogope Mungu. Kwa hiyo unapotaka kuchagua, chagua kiongozi aliye na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Watanzania tulipoingia kwenye gonjwa kubwa la korona, rais wa nchi aliwaagiza watumishi wa Mungu wote ngazi zote, akawaambia tufunge siku 3 tukimulilia Mungu, huku akitoa msisitizo katika Biblia akisema kwa neno hili, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya dhambi zao. Bwana anasema. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Bwana akasikia kilio cha Watanzania, Mungu akasikia kilio cha Watanzania na korona ikatoka. Uko babo mkajaga mkanisa, lakini na babo batajaga mkanisa. Rais Magufuli hakuacha. Oha ya keke oloko chalo mwana waini nontonte sukejaga toho. Na Watanzania tuna raha, lakini tulikokuwa tumefikia kubaya. Kuyoyerana mantoke barakoa unamofine eriolo fine shiresu fi panyolo haya kumicha wetakinehe. Tusifanye majaribio, tuchague viongozi walio na hofu ya Mungu. Lakini ukielezwa hao wanaosema wao sijui ni wazalendo sijui ni akina nani, walikimbia bungeni. Bunge likaachwa na viongozi wa CCM akina Kiswaga na wachaguzi wanatamani ni leo, kwa sababu kilikuwa ni kikao cha bajeti. Bajeti usipopitisha usitegemee maendeleo. Walikimbia kukelela kekole Yesu. Yesu peke yake akabaki.
Wengine wote wamekimbia. Kiongozi gani anayekimbia? Yesu hakuzungumza neno, alinyamaza kimya, lakini anasema Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. CCM hoye! Tuchagueni CCM, tuchagueni viongozi walio na hofu ya Mungu. Kamwe usifanye majaribio kwenye kuchagua. Kosho wakakemera kutola. Ohaya keki tukeme tuhubula kangi nutola ngi bakima basagire. Mama wao bamusagire. Shida katika kuoa. Hobera kansela. Ulaka bocha na kubocha keki. Ila lya kocha nyanko kuhali. Olole teraka. Hobera kansela otizo hobera kochakula. Baba mayo hobera kansela. Balaho bakosha bahobera ndola baruha. Bayola ala bakufutela kantuku balofula ntuku. Mawasiliano kakaya. Olohaya ewa ni sala ane. CCM oye! CCM oye! Uroba nakamayo kayanja. Kocholile bali akaberu. Kokalomba wizokolo kokikechiwa. Komwena ubebe kontuku akoyikombelo ahakate wizokolo. Ulolete yako. Ololete yako kakala kakala. Onoholeja okumia wana kana kana nakakikono onkatekejo wizokolo one. Bahobela nzela. CCM oye! Kakomana koko kota ntondoloro. Ifi wananyabusu. Owano bawarwa. Noloke. Bobi warwa. Uyu kwani nale nawa. Kona mera kana kuhana wokocholaka. Kalamo chechisa kete nabyoko mwerwa. Bali mutimo shimu warwa. Loko hayatu. Ohobela. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 28 sitegemei mzazi wangu wa Ilungu akakosea kuchagua. Ni mahangaiko ya miaka 5, ni mateso ya miaka 5. CCM oye! Mimi kwa sababu hapa ni nyumbani, niwafundishe na kawimbo sawa sawa. Uko mama mwe wa watu okeki watajichu ango watajichu wango chane ya wino kwangu na balanke na baba bataye oremiro mwana Magufuli abazembe ku mirimo bashire kazi tuwa kuhayiraga n'abagokora kulima bagumane n'abo batobimpeja yankanu kumira ubugari ururyoshikirire mahobi sasa maguru urerushiko aroko lyatabimpera longwa bukomba mafuko. Yani kauli ile ndiyo imetutoa Tanzania kwenye kutegemea misaada. Rais akatuelekeza Watanzania tujitegemee. Olemiro tikondelaki tolize gitefuko na mahiga ale Magufuli tutusamaga.